Wanaume wengine wanakuwaga wabahili, lakini tununulie nini? Agizeni chochote. Nikasema, he, mbona huyu amekuwa amejimwambafai sana.
Walikuwa mabinti wengi. I saw her kama ni best kuliko wale wengine. And it was the point nikasema nipewe mawasiliano yake. Lakini it was not enough. Nikafikiria nitajieleza sana. So
Anajali. Sasa na wanawake tunapenda kujaliwa.
nilijitahidi hata kumnyima yale ambayo kwake alikuwa ni furaha yake.
Alikuwa anakuja kazini, kuna rafiki zake pale. Kwa hiyo it was that first time. Then akawa ametafuta contacts, lakini akataka kukutana na mimi physically kwanza.
Wakati mwingine ni kama nilikuwa sijui niseme namkomoa.
Tumeagiza chochote, hata hajasema mbona mchukue kikubwa sana, mbona alitoa hela akanani akalipia bila kuongea chochote. For which huyo rafiki yake mmoja ni mbaili. Kwa hiyo nikaona point ambazo nimekaa naye na huyu hapa, nikasema hapana.
Wakati wengine wanasema ndoa ni tamu sana, wengine wanadai ndoa ni chungu. Wakati wengine wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, wapo wengine ambao saa hizi wanapongezana kwa sababu ya ndoa yao nzuri, na wengine wapo wakisuluhisha migogoro inayoendelea katika ndoa. Hayo na mengine mengi tunajifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Karibu kwenye The Wedding Cycle. Mimi naitwa Dorcas Daniel, wengine huniita Double D. Leo nitakuwa na mwenzangu MC Kasansa. Cycle yetu leo inakamilishwa na maharusi watarajiwa, Mr. Ebeneza, lakini pia tuko na Miss Janeth. Karibuni sana kwenye The Wedding Cycle.
Asante.
Asante sana.
The Wedding Cycle.
Mimi ningependa kufahamu, wanasema ladies, ladies first.
Yes.
Niambie, love language yako ni ipi? Je, ni zawadi au akikwambia maneno mazuri au akikushika na unasema, "Oh, wow, babe, this is amazing"?
You can have both, all of them.
Inawezekana.
No, but mostly words of affirmations and na the other one hiyo ya gifts.
Nataka ile ambayo ni the best.
Words of affirmation.
Okay.
Yes.
Mlikutana wapi? Mr. Ebeneza, mlikutana wapi? Ilikuwaje mpaka leo mpo hapa?
It was late 2022, if I'm not mistaken. Nilikutana naye kazini kwake. Right?
Yes.
Yeah, nilikutana naye kazini kwake. Nasema sikumbuki exactly ni nini ilikuwa factor ya kwanza kunifikisha pale, lakini nilikutana naye kazini kwake. Na ni eneo ambalo nilikuwa naenda mara kwa mara. Nikakutana naye, ndipo hapo safari yetu ilipoanzia.
Ilikuwaje mlivyokutana? Nani alianza kuwa mchokozi? Ulipataje mawasiliano yake? Kukutana tu haimaanishi ndo mkafahamiana mkapeana na namba. Kuna kitu hapo katikati kilifanyika. Tell us.
What was that?
I don't recall, lakini it was he used to come to our workplace and alikuwa anakuja kazini, kuna rafiki zake pale. Kwa hiyo it was that first time. Then akawa ametafuta contacts, lakini akataka kukutana na mimi physically kwanza. Yani ile asiombe namba kupitia ndugu zake, aje yeye kama yeye. Then he started tukawa marafiki.
Kwa hiyo nani alimpa namba zako?
Kuna ndugu rafiki zake ambao wako pale.
Nataka kujua uliongea nini na huyo jamaa aliyokupa namba.
Na walikuwa mabinti wengi. Yeah, so I saw her kama ni best kuliko wale wengine. And it was the point nikasema nipewe mawasiliano yake. Lakini it was not enough. Nikafikiria nitajieleza sana. So nikatafuta muda tukaonana, tuka create bond kwanza, then ndo tukawasiliana kirahisi.
Why yeye alikuwa the best? Kitu gani kilikuvutia? Maongezi au customer care yake? Nini hasa kilikuvutia katikati ya mabinti wengi ukaona huyu ndiye, ukaanza kuhustle kutafuta hiyo namba?
One of her character, she's very calm. I think that was the reason.
Huo utulivu wake ukakuvutia.
I saw maybe atakuwa na mambo mengi.
Na hata baada ya kuwa naye haujaona mambo mengi bado.
That's her best character.
Okay. Ulimwambia nini mara ya kwanza ulipopata namba zake?
I don't recall what was that.
We said can namba tuonane, tuongee, tuzungumze.
Yeah. Yes.
Hakutaka kufanya vitu online na hakutaka kupoteza sana muda, kwa sababu ile unaweza ukakaa muda mrefu sijui nini, anaogopa ile nitakaa ni unaweza uka friend zone, then mtu anakuja anataka oe. Kwa hiyo yeye alitaka tu kuonana na mimi then awe aanze kuwa brief.
Tungekuwa mtaani huko tungesema jamaa hakuwa domo zege. Alitaka face to face.
Nimefurahi kuona kwamba kuna namna uliweza kufika kazini kwake na ukaanzisha ilo uhusiano kwa namna ambayo ulianzisha. Lakini ninachotamani kujua, pale ulienda kwa connection, ulikuwa tayari na plan ya kwenda kuonana naye, ulishawahi kumuona mahali au ni accident katikati ya majukumu mengine ukamuona Janeth?
Accidentally.
Wow, kwa hiyo ilikuwa ni kama accident. Ukamuona, baada ya kumuona huku ndani kwako kukavurugika.
Moyo ukafanya wa.
Sasa natamani kujua, unajua sisi wanaume tunakutana na wanawake wengi au wasichana wengi, lakini ni wakati gani ulifanya maamuzi ya kusema kwamba huyu ninakwenda kumuoa? Au kuna kitu gani ulikiona kwake ukasema huyu sitaishia naye kwenye mahusiano, nitakwenda kumfanya kuwa mke wa maisha yangu?
Nadhani tuna miaka mingapi sasa?
Minne.
Yeah, tuna miaka 4. So and our first and second years tulitumia kujuana, kila mtu kumfahamu mwenzake. Zaidi sana upendo ulikuwa hautoshi, na wala sijamuoa tu kwa sababu nampenda. Kumekuwa na factor nyingine nyingi zaidi ambazo ndo zimekuwa sababu.
Hebu tutajie factor mbili ambazo hizo zilikonga moyo wako na ukasema huyu ni chaguo la moyo wangu.
Pengine zitamjenga mtu mwingine anayesikia podcast hii.
Yes.
Nilijitahidi hata kumnyima yale ambayo kwake alikuwa ni furaha yake. And she was okay. Sawa. Wakati mwingine ni kama nilikuwa sijui niseme namkomoa or what, lakini nilitamani nione anaweza kunisikiliza hata kwenye yale ambayo yeye hataki. Yes, sometimes ana mambo yake na marafiki zake, and I was saying no, hayana umuhimu, acha. Yeah, on our free time anataka labda kwenda wapi, nikifanya evaluation nikiona havina umuhimu sana, sio vitu vya lazima, I said no, acha. So akanisikiliza na amenisikiliza na ananisikiliza. So it's one of the factor among so many.
Kwa hiyo naona sababu kubwa hapo katikati yenu kilichokufanya ukakufanya maamuzi ya kumfanya kuwa mke wako ni usikivu, kwamba ulikuwa unafanya kama kumjaribu akafaulu na wewe ukamchagua kuwa mke wa maisha yako.
Among so many factors, hiyo ni
Yes, asante. Lakini labda kwako Janeth, nakumbuka mahali ulikuwa ukifanya kazi wakati huo ni sehemu ambayo ilikuwa ina watu wengi, wengi sana wenye sifa mbalimbali, vyeo mbalimbali. Kwa nini Ebenezer?
Okay. EBENEZER, sijui nianzie wapi, lakini anajali. Sasa na wanawake tunapenda kujaliwa. Kwa hiyo that factor inasaidia, yani hata hiyo kuona huyu mbona anajali sana. He never says no. Hadi unasema kuna muda namuonea huruma, nasema mbona kama ninakuita nasemaje nimekuwa chuma ulete. Yes. Mbona kama kuna muda nakuminya, lakini he never says no. Sio kwamba namkomoa, lakini ile anavyo accept au ninachomwambia nikimwomba kitu akikubali, na yenyewe inaniongezea credits kwake. And again, the first time we met, hiyo siku ambayo amekuja kuonana nao marafiki zake nilikuwepo. Sasa that's so crazy, lakini nilichukua kama point. Sasa sijui naye alikuwa anajimamba fai pale mbele za marafiki. Amekuja rafiki yake mmoja akamwambia nataka hebu tununulie nini? Tununulie, kulikuwa na kiosk kinachouza bites. In a normal day wanaume wengine wanakuwaga wabaili, lakini tununulie nini? Agizeni chochote.
Nikasema, he, mbona huyu amekuwa amejimwambafai sana. Then tumeagiza chochote, hata hajasema mbona mchukua kikubwa sana, mbona alitoa hela akanani akalipia bila kuongea chochote. For which huyo rafiki yake mmoja ni mbaili. Kwa hiyo nikaona point ambazo nimekaa naye na huyu hapa, nikasema hapana.
Kuna kitu cha mno kwake.
Yes, ni mtoaji alafu ni mtu anayejali.
Na labda ukitaka kusema kitu kimoja ambacho unakiona ni changamoto kwenye mahusiano yenu, unaweza ukasema kitu gani?
Kitu gani? Changamoto? Is there?
Of course, I'm not that perfect. Lazima zitakuwepo. What is that?
Sasa changamoto yako ni changamoto ya mahusiano.
Yeah.
Sijaiwaza.
Wow.
Wakati unaendelea kufikiria changamoto, utatuambia baadaye. Lazima iwepo, sisi ni binadamu hatujakamilika, si ndio?
Yes.
Nataka uniambie, ulikuwa unajisikia vibaya wakati alikuwa anakukataza kufanya vitu ambavyo vinakupa furaha kama kukukataza kuhang na marafiki na nini? Sasa kuna vitu alikuwa anakukataza kama kukujaribu tu. Ulikuwa unachukia au tu na ulikuwa unaona poa?
Una lazima kuchukia kwa sababu ni kitu ambacho hujazoea na unasema mbona mkali sana. Lakini as time goes na evaluate na waza nasema lakini okay, he was right. Kwa hiyo naona amenifundisha, lakini baada ya kukasirika au kuona amenionea au kufanyaje, lakini baada ya hapo naona it's mbona kama he had points, he had something. Kwa hiyo nakuwa positive.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kumwambia kwamba kwani unanikataza hivi wakati iko hivi hivi?
Yes.
Na anakupa okay.
Ananipa points kwamba hichi na hichi sio sawa, au kufanya hivi mbona kuna madhara hivi. So ananielezea.
Wewe pia umeshawahi kumkataza kufanya kitu chochote? Kwamba bwana hii usifanye babe.
Yes.
Na akakusikiliza.
Yes, anasikiliza. Yani he won't say okay sitafanya, lakini ataenda atajifikiria, nitaona labda unaambia okay, nachukua a silly example. Bado usivae haikupendezi. Moyoni mtu akiwa ameshaamua nguo yake itampendeza, hawezi ukambadilisha. Atatoka, ataenda kujitafakari kweli hatavaa. Nimechukulia mfano wa nguo, lakini sio kwenye nguo kwa sababu sija comment kwenye nguo. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho nimemwambia hii ameniomba ushauri, naambia hiyo usifanye. Lakini kichwani kwake kumbuka ameshajijengea kwamba mbona nikifanya inaweza ikawa. Then anaenda anajitafakari, anarudi anaacha.
Mahusiano yenu ni aina gani?
As in,
Ni mazuri kiasi gani? Yamekuwa rahisi kiasi gani? Au yana ugumu kiasi gani mpaka hivi mmefikia leo? Ndio tunarudi kule kwenye changamoto nini?
mahusiano ni I think challenges ndo zinatujenga. Hautakuwa straight siku zote, wala hamtaweza kwenda mmenyooka siku zote. He has his preferences, nina preferences zangu. Kwa hiyo kwenye kuenda sambamba, kuna muda ataona this is fine, mimi nitasema mm. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa tunabidi tu adjust ili wote tuweze kutembea pamoja. Maana kila yeye anapenda vyake, mimi napenda vyangu, au kuna muda tunapenda vitu vinafanana. Lakini kwa sababu ya safari tunabidi tu adjust.
Kasasa siku hizi wanawake wote wakielezea wachumba zao au wanaume zao wanakuambia anajali sana. Yaani kwa nini anajali imekuwa nyingi?
Nakumbuka maelezo yake mwanzo alizungumza kwamba kweli wanawake wanajali, lakini ni neno pana. Wakati mwingine wavulana wengine ambao wanajiandaa kuingia katika muktadha huu wanashindwa kujua ajali kwa namna gani. Swali lake mwanzoni alisema mahusiano yenu yamefanikiwa kwa kiwango gani, yana changamoto kwa kiwango gani? Tunatamani kujua, sio kwa ajili yetu tu au kwa ajili yenu, lakini kwa wanaotusikiliza pia baada ya sasa. Kama mnaweza mkatuambia kitu ambacho mnaona imekuwa kama changamoto tangu mmeanza mpaka leo. Inaweza ikawa kwa Ebeneza, inaweza ikawa kwa Janeth, au inaweza ikawa katika umoja wenu, kwa sababu kuna wakati mnasimama kama mtu mmoja.
Mimi nina msemo mmoja kwamba rahisi ni ghali. Yeah. Huwa mimi ni muumini wa chochote ambacho utatumia nguvu na maarifa sana na muda sana kukijenga ndicho kinachokuwa bora. Ubaya Kwenye mahusiano mnakutana mkiwa watu wazima. Kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja ameelewa kivyake. Kwa hiyo kwenye kumold kwamba kitokee kitu ambacho wote mtakitaka, ndipo ilipo adha kubwa ya mahusiano. Leo hii Janeth alinikuta na marafiki zangu, alinikuta na maisha yangu, na my lifestyle. Vingi anavikataza, vingi havitaki.
Asante. Lakini labda tuseme hivi. Kwenye ndoa, kwa sababu mnaingia kwenye ndoa, kumekuwa na stori nyingi siku hizi, changamoto ziko nyingi kwenye ndoa. Mmejiandaa kiasi gani kuvumilia changamoto za kwenye ndoa? Mmekuwa na mahusiano kwa miaka 4 tayari, mnakwenda kuishi pamoja forever, milele, hata mtakapotenganishwa na kifo. Mmejiandaa kwa kiwango cha nguvu kiasi gani kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye ndoa?
Mimi nadhani tulianza na Mungu, right? Nah. Tulianza na Mungu, tunaamini katika hilo kwa sio kwamba tu tumtegemee Mungu kwa sababu tulianza naye, lakini pia we are always positive. Tumekutana tukiwa wote tunaamini kwamba hata katikati ya hili gumu pia tutapita. Na tumejijenga kuona kwamba hata katikati ya magumu bado tutazidi kujichagua sisi. So far sioni kama kutakuwa kuna kigumu zaidi ambacho kitatufanya tusijichague sisi. Kwa hiyo tunaamini magumu yapo, lakini tutashinda. Yeah.
Kipi ambacho unasema kikitokea hiki sitakubali kuendelea kuishi na Janeth?
Kikitokea kifo, kwa sababu sitakuwa hai.
I like.
Yeah.
Hiyo nzuri sana. Mmeanza mahusiano 2022.
Yeah.
Lini ulimtamkia unataka kumwoa na reaction yake ilikuwaje? Au alikujibu nini?
Do you remember when exactly?
The previous one or the other one?
The other one.
Yeah, mwanzo.
No, the other one.
Yep.
Yeah, exactly. Ni lini ambao tuliamua kwamba tutaoana? The day I told you kwamba nitakuoa. I think kuna kipindi, nadhani ilikuwa mwaka juzi. Nilimwambia, it was not?
The same same year hiyo. Tumeanza mahusiano, tuna miezi 3.
Yeah. Yeah.
Akanambia nataka kukuoa, nikamwambia hapana. Ilikuwa ni mwezi wa 7, mwezi wa 8 tumekutana mahusiano tukaanza baada ya miezi kadhaa mbele. Disemba akanambia nataka kuoa. Nikasema this is too soon. Tusubiri kwanza. Then we waited until last year.
Ulikuwa unasubiri nini? Ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine au kuna mtu mwingine ulikuwa unamfikiria wakati huo?
Hapana, ilikuwa haraka sana kukubali kwa sababu hatujakaa tukajuana, yani hatujajuana sana na muda ulikuwa mfupi, miezi 3 alafu ndoa. We wanted to get time together.
Na labda unadhani kwa miaka 4 ambayo mmekuwa pamoja sasa tayari umemjua vya kutosha kukubali kuolewa naye?
Hivyo vichache tutaendeleza na Mungu.
Mnaelekea kwenye ndoa sasa, siku ya harusi yenu. Mmejiandaje? Kuna matukio gani ya muhimu ambayo mnayasubiri kwa hamu sana yasiwapite siku hiyo, mtayakamia siku hiyo? Tukio gani?
Nadhani hata jana tumetoka kuongea hilo swala, nikamwambia hiyo siku kutakuwa kuna matukio mawili. Kutakuwa kuna ndoa na kutakuwa kuna sherehe. Kwa hiyo tunasubiri sana kwa hamu tukafunge ile ndoa takatifu. Tukimaliza we have to party. Kwa hiyo after ndoa sisi tunajua tunaenda kwenye sherehe, nothing else.
Kwenye sherehe kuna mambo mengi, kuna matukio mengi mengi mengi, lakini kuna lile ambalo yani unalisubiri kwa hamu, yani ikifika, labda mimi sasa nasema ikifika muda wa utambulisho, oya pale
Dunia ijue.
yani watajua hawajui. Tukio gani wewe ambalo unalisubiri kwa hamu sana? Lipo moja ambalo linaukonga moyo sana.
Exactly sina jambo moja la msingi sana. Nadhani kikubwa natamani kufurahi na watu. Yani, I wish nione watu wamekuja kufurahi kwa sababu yetu. Yeah, that's what I'm waiting for. Yeah, baada ya ndoa kanisani basi tukaone vile watu ambao watakuja kufurahi pamoja na sisi. That's what we are waiting for.
Sijui mwenzangu yeye.
I had the same idea. Kwa hiyo ni hivyo hivyo tu kusherehekea, kufunga ndoa, that's the most important thing, ile kuingia madhabahuni. Lakini baada ya hapo pia kusherehekea, that's all.
Siku hizi kuna changamoto nyingi sana kwa watu ambao wanakaribia kuoana. Wengine wanasema wazazi wangu wamemkataa mchumba wangu kwa sababu hii na ile. Wengine wanasema hatuendani dini, kwa hiyo huwezi kunioa au siwezi kuolewa naye. Kwa upande wenu ilikuwaje kwa upande wa wazazi mpaka mnawashirikisha hili swala? Walikuwa wanalipokeaje?
Sisi hatuna changamoto ya dini kwa sababu tunasali dhehebu moja. Like, okay.
Nimetolea mfano lakini nataka tu kujua yani kulikuwa kuna kikwazo chochote kwa wazazi kuhusiana na mahusiano yenu na hatua ya ndoa ambayo mnatarajia kuiendea?
Hapana, sikupata vikwazo.
Mna tabia ya kushikiana simu au kukagua simu labda?
Kabla ya kuingia kwenye ndoa kwa sasa, kati yenu kuna namna mnaweza ukatumia simu ya mwenzako?
Hatushirikishani sana simu, though kwanza nadhani simu zetu tunatumia password sawa for years now. Yeah, nadhani miaka mingi tu.
Na labda mnadhani baada ya kuoana mtakuwa na huo utaratibu, au kila simu itakuwa na mtu wake?
Una mpango wa kushika simu yangu?
Mambo utabadilisha password.
Nadhani simu kwetu sio changamoto. Yeah.
Okay, labda jambo moja niwaulize. Hii nataka niwaulize taratibu watu wasisikie. Kuna katikati yenu kuna ambaye anampiga mwenzake kabla mjaingia kwenye ndoa? Mnapigana? Mna changamoto ya kupigana?
No.
Okay. Basi ni jambo zuri kama hakuna hiyo changamoto. Na labda kumekuwa na namna siku hizi watu wanajificha kwa baadhi ya tabia wakati wa uchumba, wakati wa mahusiano, wakati wa mapenzi. Kila mtu anakuwa kama malaika. Lakini wanapoingia kwenye ndoa kuna vitu vinaibuka ambavyo mtu hakuviona wakati wa mahusiano. Ikitokea Ebeneza anaanza kukupiga baada ya kukuoa, umejiandaaje kukabiliana na hiyo changamoto?
Hawezi.
Usimsemee.
Wachaga hawapigagi.
Wow. Janeth ameweka imani mbele juu ya mpenzi wake
Anasema hawezi. Mmewahi kukwazana hapa katikati kwenye mahusiano labda kiasi cha kuachana wiki, siku mbili, tatu?
Kizuri anachoweza kumaintain Ebeneza ni mawasiliano. Hata kama tumegombana kiasi gani, wanawake tuko very emotional na tuko na ile hisia kwamba bana tukiachana, tuachane bana. Wanawake moyoni tuko hivyo tukikazika. Lakini kwa wanaume I think mtu akiwa na msimamo wake ana hold. Kwa hiyo hata kama tuna mikwaruzano tu michache tutawasiliana. Alichojitahidi ku maintain ni mawasiliano. Kwa hiyo ile kwamba au tumeachana, lakini mwisho wa siku hata jioni unashangaa tumeshawasiliana. Lakini hatujawahi kuwa na makwaruzano ambayo yamelast hata wiki moja.
Amewahi kukucheat?
katikati ya mahusiano na ukajua.
Hapana.
Hajawahi au hujawahi kujua?
Sijawahi kujua. Ila lakini tunawasiliana. So I don't know. Maana tunabanana kidogo kwenye mida. Labda kama kucheat iwe jioni baada ya muda ya kuongea huko.
Anakuaga saa 2 analala saa 6.
Simu inazima chaji.
Unamuona online.
Hamna, tunakuwa tunawasiliana mara nyingi sana hadi usiku saa 6, unless iwe kuanzia saa 6 kwenda mbele.
Nani yuko romantic zaidi kati yenu?
Don't know.
Ni yeye, kwa sababu huwa ananiambia mara zote kwamba mimi sipo romantic. Kwa hiyo obvious ni yeye.
Na umechukua hatua kaka?
Kaanza kufungua mlango wa gari.
Anasema leo kaanza kumfungulia mlango wa gari.
Umechukua hatua
Kwa hiyo ameanza kuchukua
kwa amebadilika leo.
Kaanza kufungua mlango wa gari.
Nani ni mwepesi sana kuanzisha ugomvi?
Mimi ni nani ambaye anapenda ukorofi?
Wewe.
Anasema mimi tu. Huh?
Hatuna ugomvi.
Okay, Janeth, tumejiandaa kuwa mama wa namna gani?
Mama tu, mama mwenye hekima. Namuomba Mungu anipe hekima ya kuwa mama bora ili niweze kulea watoto wangu vizuri na pia kulea familia kwa ujumla vizuri.
Na umejiandaa kuwa na watoto wangapi?
Hatujapanga.
Unadhani unaweza kuwa na wangapi?
Niko free, hata watakaoishi hapo hapo.
Pesa inaendesha mahusiano yenu? Yaani pesa ni kila kitu kwenye mahusiano yenu?
Hapana.
Kwa nini?
Ipo kwenye part, sio kila kitu. Yaani inakuja kama kipengele, ki package, lakini sio kwamba ndo kila kitu.
Tunaelekea mwishoni. Janeth, wewe kama mwanadada ambaye tumeambiwa wewe ndo uko romantic zaidi, kitu gani kimewahi kukukera sana kwa huyu jamaa ukasema sasa huyu mwamba atanijua mimi ni nani, aidha namwacha au ulikasirika kiasi cha kusema hata akinitafuta simu sipokei? Nini kiliwahi kukuudhi sana kwenye safari yenu ya mahusiano?
Sikumbuki.
Basi tuambie kilichokufurahisha zaidi ni nini, pengine na sisi tukipita pita huko tukiona hicho tukukumbuke, tuseme oh, hiki kilimfurahisha Janeth.
Ni vingi, lakini sijui kipi ambacho kilinifurahisha zaidi. Alinipeleka kwao kabla ya kuniambia atanioa. Yaani ilikuwa last year, sio hii ya mwaka jana. Alinipeleka kwao. So I loved the hiyo kukaribishwa, alafu nikajiona okay, kumbe na mimi nimeletwa huku kwa hawa, basi kaka yupo serious. Kwa hiyo I was so happy. And again, sikumbuki sana, lakini there are so many.
Ya, kama vijana tupo kwenye dunia yenye utandawazi sana sasa hivi. Kabla ya ndoa, huku kwenye mahusiano tunafanya vitu vingi sana. Vingine tunafanya ni sahihi na vingine sio sahihi. Sitaki kujua hayo yote, ila nataka kujua tukio gani la kipekee mmewahi kulifanya kwa pamoja na lilikuwa la furaha mkalifurahia.
Was it not a trip to Tanga? Nadhani hiyo safari ya kuna mwaka huo ambao wanasemea tulisafiri pamoja. Yeah. Kabla ya hapo alikuwa anatamani sana tuende sehemu pamoja, and ilikuwa ni kipindi cha mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kwa safari zangu za kwenda nyumbani basi nikamwambia we'll travel together. Kwa hiyo nikasafiri naye tukaenda nyumbani akarudi. Kwa hiyo alikuwa na moment nyingi za kufurahia. Kwanza tumesafiri pamoja, pili nimempeleka nyumbani. I think ni kitu tumefanya pamoja among vingine vingi ambacho amekifurahia zaidi. Yeah. Na kingine?
Najua kuna watu walikuwa wanakuambia sana bwana harusi, unaoa lini? Washikaji wengine wakishaoa tu wakitoka honeymoon wanaanza kukwambia na wewe bwana oa, utaoa lini? Waambie kupitia podcast hii kuwa mwamba sasa unaenda kuoa.
Sasa sio bachelor tena. Nakwenda kuoa.
Sawa, Kasansa, kama una chochote.
Okay, labda kama watoto wa Kikristo, mmewahi kwa pamoja kuombea mahusiano yenu kabla mjafikia hatua hii?
As we say first, sisi tulianza na Mungu. Baada ya muda mchache tu wa kukutana, tulivyoona dhamira zetu zinafanana, tulimshirikisha Mungu. Na
Nazungumzia ya kuwa pamoja. Achana na wewe umeomba na yeye kaomba, lakini wote mmeshikana mikono au mmepanga tukutane saa 4 usiku pale KKKT Kimara tukaombe, yani hicho kitu cha namna hiyo mmewahi kufanya?
we have already prayed together. Yeah.
Tumeshafanya hivyo.
Basi mna siri sana, mnafanya kwa siri sana. Sijawahi kukutana na nyie katika mazingira yoyote.
Ulitaka kukutana nao wapi ili iweje?
Tuko kanisa moja wa mabwana.
Oh.
Lakini to my surprise sikuwa namjua shemeji yangu. Ndio maana nakwambia walikuwa na siri kubwa sana. Maana pale tuko watu wengi. Kwa hiyo ni rahisi kujua huyu ana date na fulani, lakini hawa walijitunza kuzuia ulimwengu usijue hata kufikia siku muhimu kuelekea ndoa yao takatifu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina.
Na labda kwako Dorcas.
Lakini vile vile friji la Ebenezer linagandisha.
Linagandisha. Vijana wana cha kujifunza kutoka kwa brother.
Yeah, sasa tumefikia mwisho wa podcast yetu. Niwape muda mzungumze nyie wawili. Mpeane maneno mazuri, ahadi nzuri ambazo ahadi hizo hamtozivunja. Mimi sio mchungaji, sifungishi ndoa, lakini nataka mzungumze nyie kama wapenzi. Ambianeni maneno mazuri, ahadi nzuri ambazo ahadi hizo mtazikeep.
Expect me to be on your side every day, every time. Hata muda ambao utahisi unihitaji, I will be there for you. Yeah, that's all.
Thank you.
I love you so much.
Wow. Love is a beautiful thing. It's your time, Janeth. Tukusikie pia.
Okay. All I can say, kwanza, thank you for choosing me and thank you for being the best man. All I can promise is just to be a good wife and to be a good woman and to be there for you always. Na nitakuombea na nitakushika mkono.
Thank you so much.
Wakati wewe unavunja mahusiano yako, kuna wengine mahusiano yao ndio kwanza yako ngangari. Tunajifunza mambo mengi sana kupitia watu tofauti katika The Wedding Cycle. Pengine nafasi hii inaweza kuwa yako wakati mwingine. Usikose kutufuatilia pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile Instagram kama The Wedding Cycle, na pale mjini YouTube utatupata kwa Myahudi Studio. Mimi naitwa Dorcas Daniel, wengine huniita Double D. Nikutakie wakati mwema.
The Wedding Cycle.